It's another beautiful day na leo ni siku ya Alhamis. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaongelewa kuhusiana na mwanadada mrembo Zari the Boss Lady. Zari ni kati ya wanawake ambao wanafuatiliwa sana kupitia mtandao wa Instagram barani Afrika, kwa sababu kupitia akaunti yake ya Instagram ana followers zaidi ya milioni 7,700,000. Zari pia kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanya watu waweze wakamfuatilia sana kupitia mtandao wa Instagram. Zari amedeti na Diamond Platnumz. Zari ana watoto watano, ana watoto watatu wa Ivan, lakini pia ana watoto wawili wa Diamond Platnumz ambaye kuna Tiffah pamoja na Nillan. Hiyo inamfanya Zari aweze kuzidi kufuatiliwa sana kupitia mtandao wa Instagram, lakini sifa kubwa kabisa moja ya Zari the Boss Lady ni urembo wa Zari the Boss Lady. Kuna picha mbalimbali ambazo Zari amekuwa akiziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia kuna video mbalimbali ambazo Zari amekuwa akiziposti kupitia akaunti ya Instagram. Moja kati ya sifa ya Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye anadeti wanawake warembo tu, na haswa Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba anapendelea sana rangi nyeupe. Kwa mfano Wema Sepetu, Hamisa, Tanasha Donna, Zari wote walikuwa wana rangi nyeupe, lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz yuko single, na kiukweli kabisa kudeti na Diamond Platnumz inahitaji uwe na moyo wa uvumilivu sana, kwa sababu ni msanii ambaye anapendwa na watu wengi, lakini pia ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu mbalimbali duniani. Hivyo basi Diamond Platnumz akiwa na mahusiano na mtu fulani kwa namna moja au nyingine, huyo mtu ataweza kutambulika na kujulikana sehemu mbalimbali. Sasa kuna stori kubwa kabisa ambayo imekuja siku ya leo inamhusu Zari the Boss Lady pamoja na mwonekano wake. Of course Watanzania mbalimbali wamekuwa ni watu wa kucomment sana mwonekano wa mtu yoyote ambaye yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alipokuwa na Hamisa Mobetto, watu wakaanza kusema kwamba Hamisa Mobetto hayuko real, ni mtu ambaye ana fake maisha, lakini pia ni mtu ambaye ana fake mpaka mwili wake. Watu walihisi kwamba hule ambao tunauona sasa hivi sio mwili wa Hamisa Mobetto, ni mwili ambao umeongezewa na kigodoro. Watu wengi sana walikuwa wanamdisi Hamisa kwamba ni mwanamke ambaye anavaa vigodoro, lakini pia walisema kwamba anazidisha sana vipodozi. Hayo ndio mambo ambayo Watanzania walikuwa wanamkomenti sana Hamisa Mobetto kipindi ambacho yupo na Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz alipokuja na mwanadada Zari the Boss Lady, watu wengi wakaanza kumcomment Zari kwamba amemzidi umri sana Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ilisemekana kwamba wamepishana zaidi ya miaka 8. Kikweli watu wakaanza kusema kwamba yule ni kama mama yake au dada yake Diamond Platnumz. Hizo ni stori kubwa kabisa ambazo zilikuwa zinaongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Lakini Diamond Platnumz akapata mdogo mdogo tu anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna. Kipindi kile alikuwa na umri wa miaka 22, kipindi cha mwaka 2018 Tanasha Donna alikuwa ni miaka 22 anaelekea 23, lakini pia walipoachana na Diamond Platnumz alikuwa na umri wa miaka 24. Sasa tukahisi kwamba watu hawatopata lolote la kusema juu ya Tanasha Donna kwa sababu kisura ni mzuri sana, lakini Watanzania kama kawaida wakaanza kumsema kwamba Tanasha Donna hana shepu la kuvutia. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania walikuwa wanamsema sana Tanasha Donna. Kuna picha mbalimbali ambazo alikuwa anazipiga, pia amevaa nguo ambazo hazina maadili vizuri. Watu pia wakaanza kusema kwamba ni mtu ambaye anavaa nguo za nusu utupu mara kwa mara. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha Donna alianza kuyapata baada tu ya kudate na msanii Diamond Platnumz, na kiukweli alijitahidi kuvumilia mpaka akapata mtoto na Diamond Platnumz, lakini baadaye wakaja kuachana. Sasa stori kubwa kabisa ya leo ni kuhusiana na mwonekano halisi wa mwanadada Zari the Boss Lady. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stori zetu za kila siku. Baada ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuachana, Watanzania hawakumwacha Zari salama, bado walizidi kumkashifu sana na kumwongelea maneno ya kejeli Zari the Boss Lady. Lakini jambo kubwa kabisa ambalo Linawashangaza sana Watanzania mbalimbali ni kuhusiana na muonekano wa Zari the Boss Lady. Zari ni mtu ambaye inasemekana kwamba ana mionekano tofauti tofauti. Hivyo ndivyo Watanzania wanavyodai. Si kwa maoni yangu, ni kwa maoni ya Watanzania mbalimbali wanadai kwamba Zari ana mionekano tofauti tofauti. Na watu wengi wanasema kwamba Zari sio mrembo bila makeup. Zari ni mrembo mpaka apake makeup. Hivyo ndivyo watu ambavyo wanahisi. Kuna video mbalimbali ambazo nimekuletea hapo ambazo zinamuonesha Zari bila makeup, lakini pia kuna video ambazo zinamuonesha Zari akiwa amepaka makeup. Kwa upande wangu ninaona Zari hasipokuwa na makeup Zari ni mzuri, lakini pia Zari akiwa na makeup uzuri wake upo vile vile. Lakini kwa maoni ya Watanzania wanahisi kwamba sura halisi ya Zari bila makeup sio mzuri. Kuna screenshot ambazo Watanzania mbalimbali wamekuwa wakizipiga zikimuonesha kwamba Zari amekaa katika pozi baya hivi, na hivyo ndivyo watu wanahisi kwamba sura ya Zari bila makeup inakuwa hivyo. Lakini kiukweli kabisa leo nimekuletea sura nzuri kabisa ya Zari ambayo inamuonesha bila makeup na ni mwanamke mzuri bila hata makeup, lakini Watanzania wanahisi kwamba Zari bila makeup sio mzuri. Sasa hizo ni video ambazo nimekuletea hapo karibu kabisa uweze kuzitazama za Zari bila makeup na Zari akiwa na makeup. Hiyo ndio sura halisi kabisa ya Zari asipokuwa na makeup. Asante sana, utachia comment yako hapo chini na utatoa ushauri wowote kuhusiana na Watanzania wanaosema kwamba Zari bila makeup sio mrembo. Utaandika hapo chini. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru.
Touch of Star. Touch of Star.